Mazingira haya unaweza kaona kwamba labda sijui nizungumze iweke hapa. My brother kaka, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Lakini yupo mwenyewe mhusika. Sisi tutakuachia ulingo watu waweze kufurahi, wacheke, yaani wajisikie huru, sababu sisi wengine pia tunapoitwa kwa mashehe, hata viongozi wa dini wengine, kwa bahati mbaya au nzuri, mimi unavyoniona hapa nimehudhuria funguzi mbalimbali za sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na mimi nikifika sehemu hizo huwa najiuliza nianzaje, lakini kikubwa wanachotaka kukisikia pale ambapo ninapokwenda ni mimi kipawa changu tu.
Ndio.
Ni mimi kipawa changu bila kujua kwamba nani, kwa sababu wale wote ni Watanzania. Kwa hiyo hapo wewe jisikie huru, upo na Watanzania, upo na shekhe ndo aliyokukaribisha leo hii hapa.
Asante sana. Mimi nashukuru kiufupi. Naweza kusema nashukuru kweli kweli, au naweza kulimbikiza kusema kiambongo biti mwamalo. Sheikh Othman, kwa kweli nakusikia muda mrefu na nikasema bwana huyu toka nikiwa nikikaa pale Jangwani ilikuwa easy kweli kuja hapa, lakini sasa namna wakati mwingine tunapishana na nini, na baadhi ya watu waliniambia masuala ya jinsi unavyoweza kusaidia tiba zako na nini, umekuwa hodari kweli kweli. Na ukiona mtu anakaa na watu basi huyo ni mtu wa watu. Ukimwona mtu anakaa peke yake ujue kuna something like that. Unajua katika maisha pia ni vizuri sana pia kufuata ibada tofauti tofauti, mawaidha nini, ili ubakie yule mtu anayetakiwa na watu.
Naam.
Sometimes ukiwa wewe ujichanganye huku, wewe mtu wa siri siri tu, hatukujua mwenzetu bundi au nani. Umeona? Kwa hiyo watu wanaweza kuwa na wasiwasi hata kama mnakaa mtaani, unakuta nyumba yako wewe mlango unafunguliwa usiku tu saa 6. Watu wanasema Mungu wangu wewe. What is that? Huyu binadamu au mtumbato? Umeona? Sasa kama hapa shekhe, watu wanakuja mashehe mbalimbali wanakuja hapa, ndio inavyotakiwa kiubinadamu, lazima tuishi hivyo katika mazingira yetu. Hata yule msanii ni binadamu, kwa hiyo anatakiwa amjue Mungu ili abaki na moyo wa aiba kidogo. Umeona? Na unapomjua Mungu kidogo, at least unaweza ukakaa ukatuliza akili yako, nilibugi wapi nitulie. Lakini sasa kama wewe humjui Mungu utasonga mbele kwa mbele, mwisho wako unaenda kugonga ukuta. Kwa hiyo haya maisha yalivyo kwamba sisi tuko kote kote, tuko kwenye Mungu na tuko katika maisha ya jamii mtaani, tuko serikalini, kote kote, ili mradi umechi watu, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Ndio maana wakati mwingine tunakuwa tunaangalia mazingira haya, maneno ambayo tunayazungumza kuchekesha ni maneno haya katika jamii yetu. Sisi tunachukua tunabadilisha, unaweza ukalizidisha zaidi. Umeona? Ndio maana wengine wanakuambia bwana, heshima ya mwanya kutema mate kwa urahisi. Ukiwa na mwanya upate tabu ya kutema mate, wala utumii nguvu nyingi. Ukiwa na mwanya upate shido. Sio mpaka utumie pua. Yaani ukifanya saa mate yanaruka utafikiri chupingi. Kwenye mikoa yenye ukame wa mvua kama Dodoma, Singida, wanaanza kusema da, asante Mungu mwaka huu umetuona mapema. Manyunyu fasta, kumbe mwenye mwanya kafanya saa. Au anakuambia heshima kuvaa pensi kimini kipedo, lazima uangalie mazingira ya mguu wako. Sio unavaa pensi bahati mbaya una mguu mwembamba, tena unavinywa utafikiri bakteria. Mtoto mdogo kiangalia mguu anapata wasiwasi, jamani isha vishavi nini? Kwa hiyo mimi binafsi kweli nimeshukuru kufikia hapa. Najua kwamba najisikia kwamba na mimi siku ya leo nimejiingizia mibaraka ya kutosha. Kwa kukaa tu kwenda kukaa sehemu tu ambapo hakuna sababu yoyote. Hii kidogo inanipa nafasi ya ubongo wangu kupokea matilio matamauluku ya baraka. Na wakati mwingine mimi nashukuru tuko pamoja namna hiyo, na ningependa siku nyingine tena pia sisi ambao tuko hapa kama tuna vijana wetu pia tunaweza tukawafundisha darasa la sanaa linalohusu dini.
Naam.
Tuka play party vile vile umo umo, tukaenda hivi hivi, basi mambo yako yakafika mbali na mbali zaidi, Ustaz Sheikh wetu Othman. Kwa hiyo mimi binafsi nimejisikia amani, wala sijaboleka hata kidogo.
Sawa sawa kabisa. Mashallah.
Kwa sababu pia roho yangu inapendaga wakati mwingine tuzungumze ya Mungu zaidi. Yeah.
Sasa unaweza kuendelea Sheikh, unataka tufanyaje hapa? Nakusikiliza wewe, tuchanganye vipi hapa?
Hapa tunataka Kingwendu kwanza azungumze na Bambo kidogo.
Okay.
Lakini mzee Pembe asikose. Na mzee Mtanga.
Sawa. Sawa, inshallah. Ombi la shekhe wetu ni hilo, na hapa tunaye mwenyewe, nilikuwa nikimuigiza ambapo hayupo, lakini leo yupo hapa mwenyewe. Basi tumsikilize Kingwendu akiwa na Bambo kwenye mambo yao.
Hii bwana, kama kawaida nipo leo hapa kwa raha zangu.
Ndio Kingwendu.
Wanasema Bambo haji. Sijui Bambo nini, huyu hapa nani?
Kwa nini nisifiko? Kwa nini nisifiko?
Ndo nashangaa kuna watu wanasema, ndo nauliza.
Kwa nini mikiweti?
Nasema leo nitakuja na Bambo kwa raha zako.
Ndio.
Bwana Bambo kafika. Tupo kwa Othman Micheal tunakula la duniani.
Ndi imani yake.
Halafu niwaambie tu msipokijua kwamba tukitoka hapo kuna biliano.
Unaona eh? Sasa nisifiki vipo?
Tunashangaa.
Ana wazimu huo. Kichuka ugalo.
Basi
Na nisifiki kwa nini mimi jamani? Nisifiki wananichangini kwa nini?
wanasema sijui anakaa mbali na kama bondeni, wakati Bambo nilimhamisha mwenyewe kutoka huku tunakaa naye kule majirani kwa raha zetu.
Kwelo ndi imani yake, ndi imani.
Uongo uongo, mdogo wangu. Nikasema maisha haya lazima kujipanga kwa raha zako.
Sano wakati mwingine maji yanakuja chigafulo, yanaondoka na sofi. Sofi lote ku singurumu limeondoko.
Ndio maana nikamwambia kaa hapa mdogo wangu, mambo yawe mazuri. Kwa hiyo tuko hapa na ndugu yangu huyu kwa raha zetu.
Sano sana.
Hello hello.
Hela hela umenipeleka huko nimefika ninakaa juu juu kama dontacho. Kidontacho kwelo.
Kweli. Basi nimefurahi mwenzako.
Ndio.
Sema hello hello.
Hello hello.
Wewe hujui, sema hello.
Hello.
Sema hello.
Hello jamano. Mbona unanichanganya kwa nino?
Basi tuko hapa kwa Sheikh Othman Micheal kwa raha zetu.
Ndi imani yake. Kwa la zetu ndio.
Na hapa basi mimi nimeongea sana, namkaribisha si mwingine, namkaribisha Mtanga waendelee na mambo yao kama kawaida.
Ndio mtango njoo.
Kabambo.
Ndi mtango niambie mtango.
Leo tupo na Kabambo bwana.
Sano mtango.
Siku zetu tunakuja hapa, tunakuja, tunasema Kabambo katakuja, Kabambo katakuja, leo kameingia bwana.
Ndio.
Maujiko ujiko.
Ujiku.
Maujiko ujiko.
Ujiku.
Bambo. Umemsalimia Sheikh Othman Micheal?
Nishamsalimia mboni Sheikh Othman Micheal habari si hizo.
Nzuri.
Nishamsalimia.
Hujamwambia salamu aleikum?
Sheikh Samaleko.
Salam.
Amekatamka kwa tabu.
Ndi imefika hiyo.
Imefika
Imefika. Ulimi uni mfupo.
Sasa Bambo, leo tupo kwa shehe hapa kwa raha zetu.
Ndio. Lakini mtango nakudao. Nakudao au 30 zangu.
Unadai nini bwana?
Nakudai deni langu.
Sasa kadeni ndo kumbushia hapa.
Sasa nikumbushi wapi?
Kadeni katalipo siku nyingine bwana. Hapa leo
Hakuni mfuko uongeo bwana, mimi naupigi makelele utoki heli hii.
na ndio maana haka ndio maana kaka ubishi kako haka nilikupa hela kipindi cha majambazi walipoingia.
Sasa utanipatia pale vipi? Nikwambia sitaki utanilipi nyumbano.
Sasa sikaela kako.
Utanipaje kwenye majumba wazo?
Lazima nikupe hapo hapo kaela kako kwa sababu ni kaela kako.
Hakuni sitaki utanilipi nyumbano.
Kamutanga, yani unajua wakati mwingine unaonekana Kamutanga kama naongopa. Yani nazungumza alafu mtindo wa nilikuuzia kadawa, alafu wewe badala ya kutumia kwenye matumizi mengine, kumbe nilisahau bwana, nilikutumia vile nilikuuzia kale kadawa kwa kutoa mimba.
Uno Nashangaa sasa nikataa unataka unipunguze kitambi au vipi? Sasa dawa ya kutoa mimbi. Sasa mimi mimbi kama sino una mpango gani na tumbo changu mimi?
Sasa si ndio hivyo hivyo. Maujiko ujiko.
Ujiku.
Maujiko ujiko, tupo na kashehe hapa. Nimesahau sio kashehe, shehe.
Ndi mani yake. Si ndi mwenye mtanga unapenda kuitaga hivyo watu.
Sheikh Othman Micheal.
Ya, Osman Micheal.
Tunapata kadua.
Ndio.
Mengine yanaendelea. Tumpishe mwingine hapa azungumze, sio mwingine, tunamkaribisha mwingine.
Kabla hujamkaribisha huyu, kwa nini wewe unakwenda kunywa bakuli za pwezi sabo?
Sasa ndo mpaka
Unamnywe nani? Wewe tunakaa mimi na wewe getu pamoja.
Mimi mune mwenzi na mimi si ni mwenzako.
Sasa mpaka useme kwa Sheikh Othman.
Kwa nini unakunywa bakuli za pwezi sabo?
Sasa tunaishi wenyewe tu.
Mimi sitako bwana hivi. Mwisho kutaenda kusema bahati mbaya.
Wewe unachoogopa kitu gani?
Hapana, wewe ulale leo getu utalala huko kunji siwezekani ifungu nayo.
Kwani sikakasha mkale? Nasemaje sasa? Ile si inaongeza kasha mwilini.
Hakuni utakalisha mta.
Sasa mimi ninalala huko huko, basi nitachelewa. Nikukute umelala.
Hakuni nikifika nilale si ukinifiko. Wewe usirudo. Baki huko.
Basi sio kuzungumza mengi sana, niko na mwingine tumuite.
Mama na mlango taslimu. Hapa kuna mvurugo, hakuna nini.
Ndiyo sengo.
Hapa nipo na ndugu yangu Bambo.
Ndio.
Bambo wasalimia kidogo watu.
Jamani, salamu aleikum.
Salam.
Ndi imani yake.
Ndio umeshasalimia.
Nishasalimiwa.
Wewe haujasema hata maandiko madogo madogo tu.
Maandiko yale kidogo kidogo. Sisi unaanzishi mwenye huku huku.
Sasa si maandiko, kwa mfano labda tuliambiwa tu swala la kuzini, kwani kwenye Uislamu na Ukristo si yale yale?
Ndi imani yake.
Kwani imebadilika?
Sasa kuzini wengine wanapitilizo.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi watoto niko nao watano.
Una uhakika?
Na wakiko.
Kwa mke huyu mmoja?
Wengine sasa mafaili yamepotea.
Mama, kwa sababu siko peke yangu, nipo na ndugu yangu Pembe. Naye Pembe yuko hapa hapa awasalimie.
Salala.
Madereva.
Yani salamu alaykum. Yani leo niko na yangu Bambo, yani hivi hivi, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
We Bambo upo hivi hivi?
Ndio nipo. Nipo.
Salala.
Pembi Mtanga kachukua feni langu alimepeleka pale kutengeneza kwa fundo, bado hata kunirudishia feni. Umeona?
Sasa kwa nini yeye akuchukue asirudishe? Yani hivi hivi, kwa nini anaogopa? Yani atafungwa baba.
Tena wewe mwelezi mimi tabia yangu anaijua Mtanga.
Yani swala la kukaribisha fijifosi ndani ya nyumba amani isiwepo. Yani
Wewe si unakumbuka nilimkamata tembo nikamzungusha juu nikamzungusha kuanzia nani? Kuanzia hapa Ilala Buguruni akaenda kudondoka Temeke.
hapo dhambi za kujitakia na hivyo kwa Sheikh Othman. Wewe kumbeba tembo sijui nani wewe.
Tembo nyati. Tena tembo ana nafuu. Nyato.
Salala. Yani uogopi kuongopea mbele ya madhabahu. Utapata dhambi wewe.
Basi nimrushe nani?
Nani?
Nirushe sungula.
Afadhali na sungura kidogo imekuja kuja. Lakini tembo namjua tembo.
Tembo mwenzangu shughuli.
Salala.
Uzito wa nyumbi. Ana uzito wa nyumbi.
Ya, shekhe, kuna kuongeza?
Hebu ilete ya Bambo kidogo.
Jamani, sasa imefikia zamu ya yeye mwenyewe sasa. Halo. Naomba nijitambulishe kwanza kwa majina yangu. Naitwa Pondingo Mikomfembo Boys for this Magula Zinkongi mwezi nkongi zibzichwala ono titi na salendi. Kwani kuna shida?
Hakuni shida.
Kwani kuna shida?
Hakuni shida.
Tupo hapa kwa Sheikh Othman Micheal.
Ndio.
Leo mtango ayu. Lakini kama mtango atakuwepo siku wiki ijayo.
Ndio. Ndio.
Halo, kwani shida?
Hakuni shida. Hello jamani. Hello shida.
Shida.
Sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana pamoja mno.
Shukrani kweli kweli. Ama tumefurahi. Mashallah, angekuwepo Dokta Sheikh Diwani hapa angetueleza faida za kufurahi. Angetueleza faida za kufurahi.
Unakuongezea?
Sasa kupitia jambo hili siku moja si wadogo sana lakini wadogo, ila nazungumzia pengine miaka 10 na au zaidi, tulikuwa tupo Mchikichini Ilala Kota kule. Basi siku hiyo bwana, lakini msicheke, msicheke, lakini siku hiyo akatokea brother yetu Bambo.
Ilala Kota kule bondeni. Basi watoto wote wakaunga tela kumkimbiza, na mimi nikaunga tela. Akafika pahala akaomba maji. Basi alipoomba maji asema, nataka maji, naomba maji lakini yasiwe barido. Basi lile barido lilibakia wiki mzima mtaani. Kila mtoto naomba maji lakini yasiwe barido. Basi alhamdulillah, ni kipindi ambacho zilitokea tangazo za Super Banco Magodoro Dodoma.
Kukuruka mwanangu.
Kipindi kile kukuruka ndio ulipita maeneo yale kipindi kile. Ilikuwa zamani kabisa. Kwa hiyo ni neema pia kuchota nyoyo za watu na kufurahi kuna mambo yake. Na asili ya elimu satuletu.
Ndio.
Sisi tunaamini dini haitukatazi sisi kufurahi kabisa, na furaha ni sehemu kubwa sana ya maisha.
Ni kweli.
Hata ukijumlisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka ya kufurahi ni mengi kuliko mambo ya kuhuzunisha. Hata utakuta yakizungumziwa makemeo ya Mungu na bishara, yani pepo na moto, utakuta mambo mazuri yanazungumzwa sana kuliko hata yale mambo mabaya. Na inaweza akatajwa mambo ya moto afu mwishoni ikakuja illa atakayefanya hivi ataenda huku. Kwa hiyo pia Mungu huwa si mpango wake kutuangamiza angamiza, kutuchoma choma na vitu vingi. Kila unachokigusa cha mwanadamu kimejaa starehe. Angalia, ukila ni starehe, ukitaka kulala ni starehe. Jambo la kuoa ni jambo la sheria, lakini pia ni jambo la kustareheka vile vile. Kupata watoto ndo maisha, lakini bado watoto imekuwa ni sehemu ya starehe. Yule ambaye amekosa watoto huwa anahuzunika. Kujenga ndo utaratibu, huwezi kukaa nje, lakini bado mtu akijenga anastareheka vile vile akiwa kwenye nyumba nzuri. Kuvaa ndo mfumo wa kibinadamu, lakini hata kuvaa kwenyewe kumekuwa starehe.
Starehe.
Kuna mtu anaweza akavaa mwenyewe, bwana, na unaweza ukarogwa tu kwa sababu ya kuvaa vizuri. Unaweza ukarogwa tu kwa sababu ya kula vizuri. Lazima watu tuongeze miguu, tuwe na vipando. Kwa hiyo kule kusafiri ni haja, uende mkoani mwenu, lakini bado kipando ni sehemu ya starehe. Kwa hiyo mambo ya kustareheka ni mengi kuliko mambo ya kukirihika. Na mpaka wanachuoni wanasema tungekuwa tuna tabia sisi ya kufurahi furahi, hata hizi famasi zingefungwa hizi, kwamba maradhi mengi yanatokamana mtu kuwa na mutawasira al-hazan, kubeba stress nyingi sana. Angalia maradhi ya pressure, angalia maradhi ya ulcers, madonda ya tumbo, angalia maradhi ya kadha kadha, BP zinakuja kwa sababu ya pressure. Mimi naye ndugu yangu wa karibu amepata pressure, na hiyo pressure anasema kilichomsababisha ni binti yake. Alikuwa na wivu sana na binti yake, anamfugia mara kamsomesha sana, akampeleka nje. Kwa hiyo alikuwa anatarajia awe msaada mkubwa kwake. Anaona binti mara akija hivi kashatoka na mwanaume huyu, alikuwa na hasira sana, mpaka baadaye akapata pressure, akapata hata taki, mpaka akapata maradhi baridi. Maudhiko yale. Kwa hiyo kama kuna njia ya kufukuza stress namna kama hivi, si jambo dogo, ni jambo zuri. Wenyewe wanasema kucheka kunaongeza siku za kuishi. Wataalamu wa siha wanasema tukitizama saikolojia inayowakuta watu wengi, mtu ambaye analimbikiza matatizo, hapuuzi matatizo, wenyewe wanasema toa tabasamu hata kama moyo unavuja damu. We kila tatizo unaliweka rohoni, asema utamuona mtu utu uzima wake, utakuta sura yake tayari ishaanza kujikunja. Kwanza inaanza moja make hivi, anavyoendelea inaanza 11, 111, 1111, unakuta inakujikunja hivi au inakuja hivi, mawimbi katika uso. Wanasema ni mtu ambaye muda wote amekuwa kipindi cha matatizo sana, ni mengi. Matatizo hayaepukiki, lakini tujifunze kuyapuuza. Alafu ukipata kitu kidogo cha kukusababisha ucheke, usikidharau. Usikidharau. Leo tulipofika kule msikitini nilitoa mimi khutba, yani khutba yote tumeongea sheria za khutba, lakini tulikuwa tuna dream happiness, furaha. Furaha kati ya ndoa. Angalia kuna kipindi, acha kabla ya kipindi hicho, mtu mmoja alikuwa Abdurrahman bin Auf kama sijakosea. Unajua zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzetu haya mambo ya ndoa aliyafanya mambo mepesi.
Hawakufanya mambo mazito, sijui tiali, kabati, hawakufanya uzito hivyo. Ilikuwa kidogo tu, na ukijua ilikuwa mambo mepesi. Hasa swahaba wa Mtume kabisa kaoa bila kumtaarifu hata Mtume. Sala ya alfajiri anamkuta, unajua wanawake wana vile vitu vyao vyao vile vya kujipamba pamba, au hina hina zile. Sasa asubuhi Mtume akimtizama huyu bwana, mbona kama kabusiwa humu? Kaona ambia, bwana vipi? Sio ukawa umeoa? Ambia nimeoa. Wala Mtume hakusema mbona hata hujaniambia. Walifanya mambo mepesi. Mpaka wataalamu wanasema hata leo tukileta katika maisha yetu, yani ndoa kama imefanyia fujo basi laki tu. Laki tu. Lakini ndoa ya leo Sheikh Shafi, kwanza kilala mlango wazi. Si yule mlango umelala wazi kwa nani? Vile vishindo ukienda kuposa usiku kiambia kuna vishindo, kuna mkaja, mwisho unakuta unaoa ukoo mzima. Kuna mahari ya babu, ya mjomba, ya shangazi, ya nani. Hatari, jambo linakuwa zito. Mwisho mtu anashindwa, wanafanya mambo mabaya. Kiona watu wamewakiana tamaa, rahisisheni. Sasa point yangu, akaambia umeoa? Ambia naam. Ah, umeoa. Akamwambia je, umeoa bikra au thayibun? Umepata new brand au used? Umeoa mtoto mdogo au? Akamwambia nimeoa mtu mzima. Akamwambia kwa nini usingeoa mwari? Angalia maneno ya Mtume, umchezee
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala
akuchezee, umchekeshe akuchekeshe.
salam.
Ina maana Mtume hata ili jambo la kuchekeshana analiona ni jambo zuri. Umeona eh? Akasema mimi nishakuwa mtu mzima, nikaona nsioe mtoto akaja kucheza na watoto wangu, bora nimpate mtu mzima aje kulea hao watoto wangu. Lakini pia tukaona Mtume kana ya mzaha. Mtume alikuwa anapenda pia kufanya sana mzaha, na masahaba wanamlipa mzaha kama ule, utani kama ule, lakini unaoendana na heshima yake. Angalia mfano, siku moja Sayyidina Ali amekaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali kaokota tende zake huko, kazileta zile tende, akamwambia ewe Mtume wa Mungu, nimekuja tule tende, matunda mazuri haya. Ambia haya bwana, tule. Anza kula zile tende. Sasa tende zina mbegu ndani. Basi Sayyidina Ali akitema zile mbegu anaweka hapa miguuni mwake. Basi Mtume naye akitema zile mbegu zile anaweka pale alipoweka Ali, ili tusieneze mbegu huku huku, pahala pamoja tu. Basi walipomaliza kula zile tende, hazikuwa nyingi sana. Sayyidina Ali kanuna. Mtume akamwambia vipi, mbona umenuna? Ambia ya Rasulullah, nimekukaribisha tende zangu afu zote umekula wewe. Si unaona ndio maana kwako yani zote umekula wewe. Zile mbegu aliweka upande wa Mtume. Unaona mbegu zote zipo kwako hapo. Zote tende zangu umekula wewe. Lakini Mtume alikuwa hodari wa utani, akacheka. Akasema afadhali ya mimi, lakini wewe mroho zaidi. Sasa wewe umekula tende mpaka zile mbegu za tende umemeza. Umeona bwana? Basi wakawa wanafurahi, wanacheka, na ndio mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili la kwanza. Lakini la pili, ukiacha madhehebu yetu, sisi kwanza tuna Utanzania wetu. Na sisi bado ni wamoja kwa pamoja. Ni wamoja kwa pamoja. Lakini pia Uislamu haukatazi kuamiliana na watu wa tofauti tofauti, na hili ni jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mara nyingine akienda kwenye mialiko kadha kadha. Alialikwa mwaliko wa Kiyahudi akaenda, alikuwa akiazima nguo kwao na mambo kama haya. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mujibu wa Qur'an, Wakristo ndugu zetu hao Wakristo wa Tanzania wamejengeshwa chuki na sisi tu, lakini sisi wala hatuna chuki na wao, ila hao wameitwa ni jirani zetu. Hata pale Maka wakati tunapigwa pigwa vita pale, hijra ya kwanza, kuhama kwa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu waende Ethiopia kwa mfalme Najash. Yule alikuwa ni Mkristo yule, na hata yeye mwenyewe aliwauliza kwa nini hasa huyo Muhammad kakwambieni mje huku? Wakamwambia maneno mazuri. Alisema tukimbilie hapa kwako kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya uadilifu, humdhulumu.
Humdhulumu mtu hata kidogo. Na kwa hakika aliwatetea, aliwabeba na mfano kama hivi. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana ndugu yetu Bambo kututembelea, hii kwetu ni sharafa. Lakini hichi kikao chetu cha Ijumaa hichi, miongoni mwa mambo yake na malengo yake, pamoja kufikishiana mawili matatu. Kwanza hapa katikati, manake hii ni ofisi inajishughulisha na tiba za asili na mambo ya counseling, ushauri wa jamii na nini. Hapa kati kuna ubize wa hali ya juu kweli kweli. JK ashawahi kuja na ameona hali hiyo, ubize usiosemeka. Sasa sisi tumeishi kwingi na tumeishi na watu wengi ambao itakiwa tukutane naye. Si kila anayekuja hapa anahitaji matibabu, ni ule usuhuba tu siku nyingi. Sasa akishakuja hapa tena anakutana na mambo ya fomu, hata una huyu bwana humoni mpaka ulipe hela bwana, ndio kishabadilika. Sasa tukatenga tukasema kila Ijumaa jamanini, tupikeni biriani, halafu watu wote tuwe tunakutana siku ya Ijumaa. Sasa basi mtu, bwana nataka nikuone. Nataka kuniona vipi bwana, kiofisi au? Mambo yetu. Nikwambia sasa wewe njoo Ijumaa. Ukishakuja Ijumaa baada ya sala pale pale tutapiga kwanza biriani ya pamoja. Alafu baada ya pale tutafurahiana. Sasa elimu satu tukapanga tunaliendesha vipi. Kwanza tupate nasaha kwa sababu limechanganyika wazee na vijana. Tukishapata nasaha, lakini tutafute kitu ambacho hatutokuwa bored, tuwe tuna enjoy, tunafurahi. Sasa kipindi hicho hayupo Mtanga, hayupo Bambo, hayupo nani, wenyewe tulikuwa tukichekeshana chekeshana, na tunaye mchekeshaji wetu habari zake nzito, Sheikh Haidar yupo hapo kila siku, lazima atupe kibomu cha hatari kweli kweli. Sheikh Haidar naye hatari kweli kweli habari zake. Juzi alitupa kibomu hichi kibomu alichotupa hata Bambo angesikia angecheka. Alituambia hivi, kuna kijana mmoja akamtia binti wa watu ujauzito. Alivyomtia mimba yule kijana, bibi yake ni mchawi sana. Kwa hiyo akamwambia bibi yake usiwe na wasiwasi, aufungwi. Basi bibi yake akampa ndumba. Yule kijana bwana akawa na maumbile ya kike. Akasema niko tayari mahakamani kwenda, hii kesi tupeleke mbele. Wakaenda mpaka mahakamani, akasema mimi sihitaji wakili, nitajitetea mwenyewe. Akamwambia bwana hakimu, sikiliza bwana, sasa mimi mashtaka mnaonipa, lakini mwanamke akamtia mwanamke mwenzi uzito, si wa hivyo jamanini, suruali tu hizi. Ikabidi hakimu atizame vitu vya watu, mwenyewe akatamani, akawa na tamaa nzuri, ambia koma wewe usini na wewe. Hakimu akasema kesi imeisha, huu usingiziaji, wamtafutia aliotia mimba. Basi yule kijana akarudi mtaani akiwa anashangilia, maboya hao. Kisha baada ya hapo anarudi kwa bibi yake kwamba sasa ile system rudisha kama zamani, anakuta turubai bibi kashakufa. Sasa Sheikh Haidar alivyokuwa mtata anatuambia, je, kijana afanyeje? Tukamwambia tunakupa mji. Na leo sasa itabidi ujibu swali lako hilo. Ujibu swali lako hilo. Kwa hiyo haya yote haya ilikuwa ni mambo ya kufurahi. Lakini pia nafikiri akiwa shekhe wetu Abdurrahmani naye anatuliwaza sana. Kama si yeye basi ni yule yule Sheikh Haidar. Siku nyingine akatupa mtihani mwingine akasema kuna familia ilikumbwa na njaa, lakini kwa bahati mbaya wana ugali wakasonga. Sasa mboga hamna, wakachoma uyoga. Ule uyoga ukakaangwa vizuri na nyanya. Sasa wakataka kula, lakini wakasema sehemu tuliofikia kuna uyoga mwingine sumu, kila tunaondoka. Sasa tutafanyaje? Wakasema tumjaribishe mbwa, tumpe ale mbwa. Asipokufa basi tunakula. Basi mbwa akapewa lisali zima, mbwa ana survive. Wakasema bwana, lete hicho chakula tule. Wakala vizuri, wakashiba mtu na mkewe. Baada ya kushiba tu mtu anapiga mbwewe, wanasikia hodi hodi, karibuni, nimetumwa nini, mbwa wenu yuko barabarani kule kafa. Sema toba hiyo.
Hichi kifo hichi. Hichi kifo, uyoga umefanya kazi. Mbwa kafa. Sasa wakaambiana mtu na mke wake, unajua hii safari. Hii ni safari. Basi tutubu, tuombe kwa Mungu. Lakini toba ya mwanzo tusameheane mimi na wewe, tuna makando kando yetu. Wakalia kwa Mungu. Mmoja akasema, bwana tuache unafiki ili tusameheane, mkutajie kabisa makosa yangu na tusilaumiane, ndio tunakufa tena. Akasema kweli mume wangu. Mume akaanza. Akaambia, bwana unamuona yule mtoto sijui wa mdogo wako, sijui wa dadako, sijui wa jirani? Namuona. Ambia yule mtoto hana babake, babake ni mimi, nilikusaliti. Ambia kumbe ndo wewe. Ambia lakini ndo tunaomba na radhi, ndo tunakufa mke wangu. Haya dunia. Mume wangu ulikuwa hatari wewe. Shoga yangu kabisa umemtia. Aya basi nishakusamehe. Mdogo wake. Haya sasa. Akaambia na mimi ninalo langu. Ambia haya na lako vipi? Ambia kile ukienda kazini kuna rafiki yetu jirani yetu yule rafiki yako. Bwana vipi? Kwema? Bwana natoka. Haya bwana, familia imeamka salama. Ndio jirani yake. Ambia basi huwa kila ukitoka anaingia na tunalala humu humu kwa kitanda chako. Ambia kumbe yule bwana mshenzi yule. Kumbe ndo hivyo. Ambia ndo hivyo hivyo. Sasa mke wangu kabisa unanisaliti na jirani. Ambia ndo hivyo. Ambia lakini tumesema tusameheane ndo twafa hivi. Ambia basi kwa sababu muda mchache sisi marehemu watarajia hamna neno. Ushanisamehe, nimekusamehe kabisa kabisa. Hata tukikutana kwa Mungu haya tuyaongelee tena. Muda mchache yule mtoto anakuja tena, odi nimetumwa. Vipi? Yule mbwa wenu aliogongwa na bodaboda mkamtoe. Ambia Kumbe hajafa na uyoga, kagongwa na bodaboda.
Tumeropoka bure.
Tumeropoka bure. Sheikh anasema ungekuwa wewe ungefanyaje? Ili swali tunamdai Haidari hivi. Busati letu linaenda kwa mfumo. Kwa hiyo ni busati zuri sana, na kila Mtanzania ana haki nalo na kila Muislamu ana haki nalo. Lakini pia tuchukue fursa hii kumshukuru ndugu yetu JK. Haya yote mnaoyaona ni mchango wake mkubwa. Jana nafikiri niliona meseji yake akanambia leo naweza nkaja na ndugu yetu Bambo. Nikamwambia wewe unauliza tena jambo kama hilo? Usiulize miogo kibada, njoo naye. Na tunamfuatilia sana sana sana. Na haya ni mambo ya kheri. Si unaona wote tumefurahi. Busatu siku zote linaendelea. Lakini huoni watu wakanyanyua nyanyua simu, lakini mwamba alivyoingia tu visimu hivyo. Vimeingia. Umeona eh? Kwa hiyo kuna kheri yake ndani yake. Kwa hiyo Waislamu, mtizamo wa mbele ni vitu muhimu na hivi ni vitu vya kawaida. Maana kuna watu wao mdomoni wanaonekana wacha Mungu kweli kweli, kila kitu wanatuhumu, lakini ndio maisha yao halisia. Utamsikia mtu watu wako maulidini huko, maulidi gani? Wamechanganyikana wake na wanaume, lakini kwa daladala kakaa na mizigo na asemi na ashuki. Mahospitalini wamekusanyika na hasemi. Kwa kinyume, huu ni unafiki mara nyingine. Mara nyingine sivyo. Na ikhtilati na ijtimaa pia ni vitu viwili tofauti. Huko maulidini watu wanakusanyika wala hawachanganyiki. Make mwanamke hapa hapa, lakini kwa daladala hata mimi nimepanda sana. Manake unabanwa, unakasirika mpaka mwisho unaanza kufly fly kwa mbali. Umefahamu? Hey. Lakini hivyo hivyo mtu utakuta hey, hapo vipi dini hamna hapo. Sijui kakutana na yule, wamekaa na yule. Lakini ukiingia ndani kwa mtu kumejaa CD za wana music kama wote. Kama wote. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie. Atusaidie. Alafu vile vile hakuna alokuwa peponi, hapa ni duniani. Na mambo ya kidunia huwa yanazunguka. Haya mambo ya kidunia huwa yanazunguka. Mimi nawashangaa sana jirani zetu wa Kristo. Baadhi wanauliza, si wa Kristo, Wakristo wao hawaulizi. Waislamu wenzetu, bwana na jirani yangu anaumwa, ana majini au ana vidonda vya tumbo au ana shida ya uzazi. Sasa ana shida hizo, shekhe, je, naweza nikamleta umtibie? Lakini si Muislamu.
Alokuambia Uislamu haumsaidia sio kumuislamu nani? Hivi sasa tuendeshe mambo yetu kama Waislamu peke yetu, uchumi wetu, shule zetu, uone kama tutatoboa. Mambo nkutegemeana. Yaani ndio dunia inazunguka kwa njia za sampuli kama hii. Hata nchi ikiwa peke yake haiwezi ikajiendesha, lazima ishare na nchi nyingine vile vile. Sisi tunashirikiana, hatushirikiani tu katika mambo ya kiibada. Mimi nilikuwa na ndugu zangu nao mpaka sasa hivi si Waislamu kabisa. Maana mimi upande wa Waislamu, upande si Waislamu. Amekufa brother wangu kabisa. Tunashare baba. Tunashare baba. Mtu mmoja ananiuliza, shekhe, utaenda msibani? Sasa nisiende kwa nini msibani? Asizikwe na mimi akazikwe na nani tena? Isipokuwa hatutoshiriki mambo ya ibada. Na hata kama utachukulia hivyo, kama watu unataka wavutike na dini yako kwa kuwaonesha kuwatenga hivyo, watakuja vipi? Mtu kuna jambo zito la fadhaa kama msiba bwana. Msiba ukitokea watu hupagawa. Lazima mshirikiane namna kama hii. Na sisi kama Watanzania pia vile vile si vizuri tukamwona ndugu yetu Mtanzania ana neema, ana kipaji kikaanza kutumika na Wakenya na Wauganda, na wakati sisi wenyewe tupo, sisi ndo watu wa mwanzo kuneemeka nacho. Sisi ndo watu wa mwanzo kuneemeka na jambo kama hili. Ama mambo ya michezo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aya aliapa kipaumbele sana tu. Wahabeshi walikuja wakawa wanacheza ile mambo yao ya kitamaduni msikitini. Mama Aisha anachungulia, yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa tuwafundishe watoto michezo ya farasi, ya kutupa mishare, ya kuogelea na vitu vingi kabisa. Mpaka wanazuoni kama kina Imamu Shaabi wametunga hadithi zao ambazo ukizisoma zile hadithi ndani yake kuna kucheka. Na hizi wanasema amevitunga kwa ajili ya kuondosha ondosha huzuni kwa watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sekta ya watu alikuwa nao. Alikuwepo na mtu speciali anamuhifadhia siri zake. Alikuwa na sahafi mwandishi wake, lakini pia alikuwa na mshairi wake, lakini pia alikuwa na mlinzi wake, lakini pia alikuwa na mtu wake wa kumfurahisha, kumuondoshea huzuni, Dhulyadain Kharbako ibn Amr. Huyu alikuwa the comedy kweli kweli, alikuwa comedian kweli kweli zama hizo, na alikuwa akifurahisha watu sana kabisa, japo saa nyingine utani wake mpaka huliza watu. Huyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ana utani kweli kweli, eh? Anakuja bibi mzee kabisa, anaambia Mtume, bora nimekuona. Haya, umeniona unasemaje? Ambia niombee niende peponi. Bibi kamkataa mzee, ambia mamangu wazee hawaendi peponi. Bibi alilia huyo. Tena ambia wazee pepo hawaendi. Akalia bure. Watu wakaja kwa Mtume, Mtume vipi mama watu? Kwani kuna nini? Umemwambiaje? Vipi? Analia anasema umemwapiza wazee hawaendi peponi. Mtume asema ndiyo. Inna insha'nahunna insha'a fajalnahunna abkara. Kwamba watu wakienda peponi Mungu atatangaza ya sakini aljinan inna lakum an tashibu fala tashikhu abadan la tahramu. Kwamba hatoingia na uzee, atafanywa kijana, ndo nimefanya hivyo, lakini kafanya makusudi tu kumchanganya, alimradi apate kufurahi. Mwanamke mmoja anakuja, unajua wanawake ushororo kidogo, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, sini ambia, wewe si ndo mume wangu ni fulani yule mzuri? Ambia si ndo yule mwenye weupe usoni mume wako? Asema ya Rasulullah, mume wangu hana weupe usoni, macho yake mazuri tu. Ambia wewe si fulani mume wako bwana? Ndio. Si ndo ana weupe machoni? Mtume sio huyo bwana. Mwisho kaenda kumleta mmewe. We hebu njoo, Mtume anakuona pengine una mtoto wa jicho bwana. Hebu njoo bwana. Asema ya Rasulullah, huyu ndo mume wangu. Si ndo huyo ana weupe machoni? Si unaona na mimi ninao weupe. Kila mtu anao weupe machoni. Umeona anavyowachukulia watu kwa hali zao. Kuna kitoto kilikuwa kinafuga ndege, ila mwisho. Kile kitoto wakati kinafuga ndege, kile kindege chake kikafa. Basi mtoto yule anaitwa Umar. Mtume akamuita Umair tasghir. Umair yani wewe kijiumari kidogo, akawa anamtania tule mtoto, anaongea maneno kama ya mashairi. We Umair, amefanya nini huyu kindege kidogo? Yanafanana kwa Kiarabu. We Umair, alimradi kumuondoshea zile huzuni zuni zile, alimradi amuondoshee. Kwa hiyo haya ni mazingira yalivyo. Uislamu haumpendi mtu stone face, muda wote kakunja sura. Maanake kuna watu wanajua kukaza ndo dini.
Hata ukimsalimia Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salam, wala hautaki mtu mnyonge. Akisalimia Sheikh salamu alaykum, alaykum salam wa rahma, kama atakufa sasa hivi. Hapana bwana, mambo khairul umur ausatuha, mambo yaweke kati na kati, usiwe mtamu sana, usiwe mchungu sana, baina baina, ila kutabasamu kuwe kwingi. Sawa eh? Utabasamu, hatusemi kila kitu utoe tabasamu. Hata tukikufuata umefiliwa na mtoto wako, bwana pole, nasikia umefiwa, bwana mtoto wangu marehemu, hatumaanishi hivyo, lakini usiwe muda wote tu hivi. Mtume tabia yake alikuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, mkunjufu wa uso, mwenye kutabasamu. Kwa hiyo mchango wa ndugu zetu kina Bambo, wallahi tunautambua sana, ni mchango mkubwa. Tumefurahika sana sana, na ili tuendelee kufurahika nsiongezee sana nikaondosha ile ladha. Lakini pia amumsifu naye JK wakati anafanya taklidi hapa, ukiwa umefanya macho hivi, umeyafumba macho, hata uwezi ukajua Bambo yuko wapi. Swallu ala nabii. Na JK naye hatari, yani akiongea ongea tu, yani wewe unaona kama kawaida vile, hebu njoo na wewe uone. Hapo huna hata mtu mmoja unayeweza kumuigiza, hata mmoja. Umefahamu vizuri eh? Na kama yupo katika hao aliowataja, kama unaweza njoo hapa, afu kuna mzigo. Njoo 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 njoo. Anarekebisha kamera, ujanja tu. Subutu, haiwezekani, haiwezekani. Kabla ya kufunga na kutiliwa taaliki na wazee wetu na mashehe wetu, tutoe zawadi ndogo sasa. Tutoe zawadi ndogo, na zawadi ya leo itakuwa ni zawadi kwa ajili ya Busatu. Zawadi ya kwanza, macho haya pamoja na mdomo. Haya macho na mdomo, Mwenyezi Mungu amejalia kuweka sumu kali ambayo inaweza ikaua mtu one time. Ukisikia kijicho, ukisikia hasadi, binadamu anadhuru kwa kutizama. Anaweza akatizama jambo zuri la mtu likaharibika, anaweza akalisemea jambo zuri la mtu likapeperuka mara moja. Yuko malaika asili ndo anasababisha mtu mambo yake kuwa na kismati, kuwa na mvuto. Sasa mtu akipatwa na kijicho au na hasad, kana kwamba kahepa, hafanyi kazi. Na ukimsikia mtu amepatwa na hasad, basi hiyo hasad itaingia moja kati ya mambo matatu au itaingia katika yote. Kwanza, ipo hasad inaenda moja kwa moja katika nyoyo za watu. Ukikumbwa na hasad ya namna hiyo, mtihani wako wewe ni kuchukiwa. Hata ufanye jema, watalisifu kwa dakika chache, washasahau. Unachukiwa mpaka na ndugu zako wa damu, unachukiwa mpaka na mzazi wako, unachukiwa mpaka na wanyama. Unakuwa na bahati mbaya, huna mambo ya ajabu, lakini ukiingia tu sehemu watu wanakuzungumza vibaya ofisini, huyu si mtu wa Tanga, mchawi huyu, ana hivi. Ukipita tu mtaani, yule mtoto mchafu, mzinzi kama nini. Na watu wengi wamekumbwa na mtihani wa kuzungumziwa vibaya vibaya mpaka anahama mtaa. Mbona wananichukia tu watu, kwani mimi nimefanya nini? Na maskini hajijui. Na hasadi ni mbaya sana. Mwajua sisi tuna maradhi ya aina tatu kama binadamu. Maradhi ya kwanza ni ya kiakili, maradhi ya kiakili. Haya maradhi ya kiakili ukiyapata mwili wote hausalimiki. Yanatibiwa kifamasia na yanatibiwa pia katika hizi local medicine, tiba za kiasilia. Maradhi ya pili yanayotupata ni haya ya kibaiolojia, tumbo, kensa, sijui nini, malaria, typhoid. Haya ni mengi sana na kila siku yanazidi kuongezeka, urinary system, UTI, hivyo. Maradhi ya tatu yanayotupata ni maradhi ya kiroho. Haya ya kibaiolojia ni maradhi ya kinafsi. Ukienda nchi za nje kama Ulaya, Amerika, hivi sasa wamefungua kliniki hizo. Yaani kliniki inatibu vitu vitatu vyote. Inatibu maradhi ya akili, inatibu maradhi ya nafsi na maradhi ya kiroho. Maradhi ya kiroho ni maradhi ambayo hayaonekani hospitali.
Mungu kamuumba mwanadamu, lakini pia kamuumbia na hali zake na mitihani yake. Miongoni mwa mitihani maradhi. Inatokea mara nyingi binadamu anaumwa kweli, lakini akishaumwa anapelekwa hospitalini na ana maumivu makali, lakini tahamaka sasa. Dokta kampima mtu anaumwa na yale maradhi hayaonekaniki. Kinachotokea hapo ni mgonjwa kuchanganikiwa, mpaka akaanza kusema inawezekana mimi nina ukimwi, ndugu zangu wananificha. Kumbe hata wauguzi wenyewe wamechanganikiwa baada ya kupata majibu kwa dokta, ndugu yenu hana maradhi yoyote. Mevahamiana vizuri. Sasa kifuatacho ni kumchukua mgonjwa kumpeleka kwa waganga wa kishirikina ili kutafuta msaada, ambako wakienda kule yule mgonjwa anapata madhambi kwenda kutibiwa kwa kishirikina na walompeleka kwa nasi ya Qur'ani. Atakayeonyesha msaada wa kheri basi ana mfano wake, na atakayeonyesha shari na ana mfano wake. Sasa kupitia jambo kama hili, hata akipona yule mgonjwa atakuwa amepona kimwili, lakini kiroho bado, kwa sababu kajitibia kwa njia ambazo sizo. Na watu wengi sasa inabidi wafanye hivyo, sasa wasifanye tena hivyo. Kwa hiyo maradhi ya tatu yanayotusumbua sisi ni maradhi ya kiroho. Haya maradhi ya kiroho yamegawanyika makundi matatu. Sehemu ya mwanzo ni maradhi yanayosababishwa na majini. Sehemu ya pili ni maradhi yanayosababishwa na hasad na kijicho. Sehemu ya tatu ni maradhi yanasababishwa na uchawi. Mabwana, kuna watu wanajimwamba fai kwamba yeye hawezi kurogeka. Hilo jambo kwanza hakuna. Na kuna mtu akishaanza kuswali, sawa, yeye anaona hawezi kurogeka. Si hivyo. Na mtu anayepatwa na majini au uchawi aombi, ni kama mtihani. Mfano halisi, Mtume karogwa. Sio mtume, masahaba wamerogwa. Ilitokea uvumi wakati watu wanatoka Maka kwenda Madina, ikasemekana kwamba Mayahudi wamewaroga Waislamu ili wasizae watoto wa kiume, mpaka Mtume akawaamuru wale tende ya ajwa, inshallah watazaa. Aya kama insaha ndivyo. Kuna watu bora kama maswahaba. Maswahaba arogwe, we nani sasa? Mbona watu wengi tumeona misikitini humu mtu katiwa chura tumboni, anakoroma mwanzo mwisho, mtu katiwa uchizi, husda zipo na uchawi umesimuliwa mpaka ndani ya Qur'ani. Isipokuwa sasa baada ya kuja Mtume tumeoneshwa njia za kuhepa vitu kama hivi. Kwa hiyo tunataka kukubaliana tu kwamba nguvu za giza pia zipo, na watu wanazishikilia na wanafanya amali hiyo ya shetani. Sasa hapa kwenye hasadi, ukirogezewa au ukipigwa hasadi katika nyoyo za watu, unakuta watu wanakuchukia. Isipoingia hapo, inaingia katika masala ya uchumi, mambo yanakuwa magumu afadhali ya jana. Isipoingia hapo, inaingia sasa kwenye siha yako. Waweza ukaumwa maradhi na hayaonekani. Kwa hiyo itakiwa wewe utibiwe maradhi ya hasadi. Lakini pia hatutaji leo maradhi yanayotokamana na uchawi, isipokuwa kuna maradhi hayo hayo yanayogawanyika yakaingia maradhi ya majini. Na majini wana dalili zake, lakini zipo sababu sita ambazo mtu zikimdhihirikia mara nyingi huingiwa na jini. Mtu anaweza akaingiwa na jini mwilini. Sababu ya mwanzo, kurogwa. So watumiki yao uchawi ni mashetani wa kibinadamu wanashirikiana na mashetani wa kijini. Kwa hiyo ukitumiwa jini linaweza likakuingia kama na wewe hujajikinga kwa Allah siku hiyo. Sababu ya pili kuingiwa na jini, na hii ni hasara, kukasirika kupita kiasi. Wewe unamchapa mwanao tu mpaka unamtia meno mpaka unalia, wewe nitakuua mimi nakwambia kidogo tu. Yani tempa zinasababisha pia mtu jini, kwa sababu jini ndio mazingira yake hayo ya kutempa tempa. Sababu ya tatu, uchafu ukiukithirisha, uzinzi, ulevi sana. Ukipata yale majini wachafu wale wanaona kana kwamba we ni mwenzi wao. Na sababu nyingine ni jini anaweza akakuingia tu kwa sababu ya kuzini na wewe. Majini nao wana tamaa, anaweza akakuingia. Kwa hiyo jini wa kike atamuingia binadamu wa kiume, na jini wa kiume atamuingia binadamu wa kike ili wafanye zinaa. Lakini sababu ya mwisho, waweza ukamkanyaga jini, ukamtemea mate, ukamgonga na gari, akaingia kwa ajili ya kukulipizia kisasi. Na dalili za kuwa na jini nazo ni nyingi, tushazitaja nyumani, leo wala sizitaji. Sasa mtu akiwa na maradhi kama haya, unamkuta miongoni mwa athari anazozipata kuvirikiwa mipango yake ya kuoa ama kuolewa, Tafrani za kikazi au kindoa, ukamkuta mtu mambo yake yanayumba, haelewi elewi, kichwa kumuma chote au upande, miguu kuwaka moto, mandoto ya kutisha, hasira, muda wote wasiwasi, anajihisi kama anakufa. Saa nyingine inamjia akili, jitupe, jichome kisu. Saa nyingine anapata hisia, mbona kama hapa pembezoni mwangu kuna nyoka, mbona kama nitaona nyoka. Muda wote anajificha ndani, anapenda kukaa kwenye giza, anaona atavamiwa. Una hata kigali uvamiwe na nini ndugu yangu? Ni majini washakuvamia, wamekurimoti, na watu wengi wanatembea nayo hayo madudu hayo. Lakini pia madudu yanaambukiza. Watoto wengi wamepelekwa kusoma boarding, alikuwa hana hayo matatizo, lakini alipoingia kule boarding amerudi na madudu. Kwa hiyo pia vile vile ukimwona mtu ana madudu madudu, kaa naye kama huna taaluma ya kujikinga nao. Pia inatokea sasa, unamuoa mwanamke ana madudu, kumbe huyu mwanamke ni mke wa majini, mwisho yanakuvaa na we baba. Wanaume wengi wameathirika na majini ya wake zao. Miongoni mwa athari kupoteza zile nguvu za kiume, hasa ukiwa umemuoa mtu mwenye majini mahaba. Lakini miongoni mwa uadui wa majini unakuta unafungwa mikono. Kuoa kuwasha nuru, sio kama wanavyosema kuoa kama kutia mkono gizani. Unakuta mambo yako yalikuwa yakienda well, ulivooa tu yanazidi kufunga kila kukicha na hamuelewani. Majini pia wana situation hii. Kwa ajili yake pamoja na kufurahi, leo nikaona niliseme kama zawadi jambo hili. Kwanza kwa pamoja tunalifanyia kazi, tunasomea, tunatoa dawa, tunayo mizizi kwa watu wa sampuli zote, rika zote, kwa lugha zote, Muislamu asiokuwa Muislamu, tiba ni muhimu sana. Hizi tiba za kwanza za mtandao wa nguvu za giza zote tunazifanyia matibabu kiasi ambacho imani yako haitoharibika hata kidogo. Wamekuja masista hasa, wamekuja wachungaji hasa, na imani zao hatujaziharibu. Mtu amefuata uzima, mtu amefuata uzima, umeelewa? Siku moja alikuja dada mmoja, sijui kwamba ni dini gani, alikuja amevaa sketi, eh? Wakatoka mabinti mbio mbio na kanga, akaenda kumfunika. Nikamwambia siku nyingine msifanye hivi, mnaweza mkamsababisha mtu akawa vibaya zaidi. Mchukulieni timing, isione kama watu wote, maanake kitaalamu hata mtu kwa mfano mnaswali mmekaa mbele au mnasikiliza kama hivi, simu yake ikaita, sio mnageuka wote shingo hivi, mnamtia aibu. Itakiwa uwe na je, mtu akitokwa na upepo sasa itakuwaje? Kwa mfano kwa dunia ya leo utasikia du, watu wote watakutia aibu. Hapana, vitu hivi vinatokea kibinadamu. Mtu kakoa kabanja, tukuletee maji, nini maana yake? Lazima muwe na staha. Kwa hiyo nikamwambia yule ni binadamu, ana heshima yake, na yeye mwenyewe anaona amevaa vizuri. Subirini basi akae sehemu kiprotoko, mumwanzie mbali, sio hivi namna mpaka yule mtu aka sijui nirudi. Umeona, mnamchukulia mtu pole pole tu, pole pole tu, kwa hekima na busara. Hekima na busara vitumike hasa katika mambo ya kulinganiana, taratibu taratibu. Zile hekima alizokuwa nazo Mtume na busara zake, hakuwa na maneno mengi. Wengine walikuwa wakimfuata tu kwa zile busara zake. Angalia mfano, siku moja kikongwe kizee kakiona kimebeba zigo, wewe hata usaidii watu na ndevu zako, na unajiona una suna kweli kweli. Kwenye daladala tu mpishi mzee akae, unajifanya umesinzia hivi ili asikae na udevu hivi. Basi Mtume kamwona mzee ana zigo huyo, akamsaidia ule mzigo, akampeleka mpaka nyumbani kwake. Alipofika akamsafishia kizee kama kile nyumba yake, kampikia, kamfulia. Yule kikongwe akamwambia Mtume, njoo mwanangu, Mungu akubariki, katika hii Maka sijaona watu kama wewe, ila nakupa usia mmoja mwanangu, usije ukabadilika tabia zako ukawa kama mtu mmoja anaitwa Muhammad. Huyu kaja kaharibu vijana wote wamekuwa wahuni, usije ukawa kama yeye. Mtume akasema, wewe Muhammad mwenyewe mbona ndo mimi? Ambia, kumbe ndo wewe. Haya, nifanyeje ili na mimi niwe mtu wako? Akaambia fakuli, sema tu maneno haya, shahadu la ilaha illallah. Pale pale kawa sahabia wa Mtume. Angalia, Mtume hakuwa na maneno mengi, zile tabia tu zimemvuta mara moja, na vitendo vinaongea kwa sauti kuliko maneno. Tumefahamiana, sijui hata nimefuata nini mpaka nimeingia huko. Kwa hiyo sasa, kupitia jambo hili Dawa hizo zipo. Dawa za pili, maradhi haya ya uendawazimu hasa ambao haujakomaa, ukimwahi mtu mapema. Lakini dawa za tatu, na hizi zinahitajika kutumika na Watanzania wote. Tutashangaa watu wa nje eti wakatumia dawa za namna kama hii afu watu wa ndani wasizitumie. Tumefahamiana vizuri? Hizi dawa hizi tunazo dawa nzuri za vidonda vya tumbo, dawa za presha zote, dawa za sukari za kila design, dawa za stroke, dawa za kina baba, dawa za nani. Kuna kundi la maustadhi lilitutembelea hapa, wale kina Shesha. Yaani niseme tu, mtu ukimpa dawa yetu lazima akutafute tena kwa sababu imemfaa, tena imemfaa sana. Walitutembelea kina Ustadhi Raufu na wazee wetu waliotulea wakatuwekea misingi ya kupata ilmu. Ustadhi, nilikutambulisha siku ile nikamwambia hao wazee wetu wa Tanga na nini. Basi miongoni mwao mi kila takriban ninaowapa naanza kuwapa zile dawa. Basi mmoja nimempa dawa ameipenda, na nikikupa hiyo dawa lazima ufurahi. Ni arthritis tu, mifupa tu ya kuchua, lakini nzuri. Nishawahi kuipika hapa ikatoa machozi wote. Basi hapa tunaye mmoja kati ya vijana wake, ustadhi wetu yule pale. Kaja kwa hilo tu kwamba mzee kamwambia ile dawa ile nenda kanchukulie tena. Na dawa kama zinakufaa kweli, anza na watu wa karibu. Hawa watu wa karibu wakitia comment, basi hizo dawa zitakuwa ni nzuri, tena ni nzuri kabisa kabisa kabisa. Tumefahamiana vizuri. Na hapa tukitizamana mpaka tumtizame nani ambaye hajachukua dawa. Mpaka baadhi ya makameramani, baadhi yao wamekuwa wateja wangu. Kuna wengine wanataka kitonga, lakini wengine wanalipa. Wengine wanalipa. Hasa zile za sauti, kuna mmoja anapenda sana, basi sema tu anankera. Ampigia simu saa 7 za usiku bwana. Shehe, ile dawa ipo? Nikamwambia mchana ulikuwa wapi yake wewe?
Chuma.
Umeona? Chuma yeye sio kameramani. Umeona eh? Ina maana dawa hizi pia tuko nazo. Maradhi ya kibaiolojia dawa zake tunazo, na tunaishukuru serikali pia nasi inatunga mkono kwa njia moja ama nyingine, na mpaka mara nyingine kwenye vikao inatuita na inatupa nauli, inatufanyia takrima, inatambua msaada tunaofanya, kiasi ambacho kwamba kuna watu serikali itaka iwafikie wote. Kule wanaweza wasiende, lakini kwa njia za imani watakuja, na tunao watu hao. Unajua kuna mtu bwana, dawa kama haitoki kwa shehe, umeshafahamu vizuri, basi yeye hatumii. Kuna mtu mwingine anaona vidonge kama haramu vile. Kuna warokole wa Kiislamu na kuna warokole wa Kikristo vile vile. Nilishawahi mimi zamani nilikuwa dereva Sinzamori huko wa warokole fulani. Nimeamiliana sana kwenye hivi vituo vya redio vya Wakristo sana, nimeamiliana nao huko kibiashara, kibusiness. Ushehe wangu mbali, nikawa dereva wao. Basi nikaona maajabu, kuna walokole wanalinganiwa na yule mchungaji, hawataki kunywa dawa wakiumwa, hawataki kabisa, wanasema wamemwamini Mungu. Mwisho yule mchungaji akasema nyinyi mmerogwa. Hawanywi dawa kabisa. Kwa hiyo watu wao tunao. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sasa hizi dawa hizi pia zipo inshallah taala. Namba hizo zinapita. Sawa eh? Sheikh Haidar, kuna kitu kimoja utakaotuambie tucheke nini?